Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawm din wa ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Ad-Da'u wa Dawa au Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa al-shafi cha Ibn Qayyim al-Jawziyya, Allah mrehemu. Na bila shaka kitabu chetu hiki tumekwishaona mambo mengi ambayo tumekwishatangulia. Miongoni mwa yale ambayo tumekwishaona ni kwamba mwanadamu utakapoomba dua zako ukaona haujibiwi, basi chunguza mfumo ambao unautumia katika kuomba dua. Ikiwa utakuwa na haraka katika dua, mtu unaomba unasema mimi nimeomba lakini sijaona majibu, hiyo ni moja miongoni mwa sababu za wewe kuto kujibiwa dua yako. Ukiomba dua usichoke wala usikate tamaa, kithirisha na uzidishe kuomba dua. Kadhalika inabidi mwanadamu unapotaka kuomba dua, tafuta zile nyakati ambazo ni nyakati za dua kujibiwa, kama vile nusu ya mwisho ya usiku au baina ya adhana na iqama, mtu anakuwa unaomba dua, au mwisho wa sala za faradhi, au siku ya Ijumaa, mwisho wa siku ya Ijumaa pale ambapo jua linakaribia kuzama. Na unapoomba dua, uombe dua kwa unyenyekevu, uombe dua kwa unyenyekevu. Na kadhalika, miongoni mwa sababu za dua kujibiwa ni mtu kung'ang'ania dua. Ile dua yako ambayo unaihitajia ile muhimu sana, ing'ang'anie ile dua, sio uombe leo kisha unakuwa unaitupilia. Kama ni shida uko nazo, kila siku zisikosi ndani ya dua zako. Akaendelea kusema Sheikh, sawa na vitabu tofauti unwani wanazoziweka, baadhi ya vitabu wanaandika ad-du'a al-ma'thur, dua ambazo zilizopokelewa, au kwenye vingine vitabu wanaandika ad-du'a bismillahil a'zam, dua kwa jina la Allah ambalo ni jina litukufu, jina likubwa. Ndio maana Sheikh akasema faminha ma fi sunani wa fi sahih Ibn Hibban min hadith Abdullah ibn Buraida an abihi anna Rasul Allah sallallahu alayhi wa sallam sami'a rajulan yaqul, kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam amemsikia jamaa mmoja akisema, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta, ewe Mola wangu, hakika mimi ninakuomba nikishuhudia kwa hakika wewe ni Allah ambaye hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe. Al-Ahadu, mmoja wa kipekee, As-Samadu, ambaye anayetegemewa, alladhi lam yalid wa lam yulad, ambaye hajazaa wala hajazaliwa.
Walam yakul lahu kufuwan ahad, na wala Allah hashabihiani na chochote, hafanani na yoyote. Faqal, akasema Mtume alayhi salatu wasalam akasema, laqad sa'ala Allah bilismi alladhi idha su'ila bihi a'ta. Huyu jamaa amemuomba Allah kwa kutumia jina ambalo Allah akiombewa kwalo anapata. Ni maana ni jina ambalo ukilitumia katika dua utakachomwomba Allah, Allah atakupa. Wa idha du'iya bihi ajaba, na ni jina ambalo Allah akiombewa kwalo anatoa majibu. Na kwenye matamshi mengine Mtume alayhi salatu wasalam akasema, laqad sa'alta Allah bismihi al-a'zam, umemwomba Allah kwa jina lake likubwa au jina lake litukufu. Wa fi sunani wa sahih Ibn Hibban aidha min hadithi Anas ibn Malik. Hadithi ya kwanza imepokea Abu Daud wa Tirmidhi wa Ibn Majah, na ni hadithi ambayo ni sahihi, sahaha wa Sheikh Albani rahimahullah. Ikaja kwenye sunani wa fi sunani, na inafahamika katika vitabu akituandikia wa fi sunani, inakuwa ni sunani ambazo ziko mashuhur ambazo zinafahamika. Ibn Abu Dawud wa Nasai wa Tirmidhi wa Ibn Majah. Hizi ndizo sunani ambazo zinakuwa zimekusudiwa wakisema wa sunani, lakini sunani ziko nyingi. Wako sunani Darimi, wako sunani Baihaqi, wako sunani Daraqutni, wako sunani Sa'id ibn Mansur na zinginezo. Wa fi sunani wa Sahih Ibn Hibban aidan min hadithi Anas ibn Malik أنه كان مع رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا ورجل يصلي. Kwamba Anas ibn Malik radhiallahu anhu siku moja amekuwa amekaa pamoja na Mtume alayhi salatu wassalam, pakakuwepo jamaa mmoja ambaye amekuwa yuko anasali. Thumma daa faqala, yule jamaa akaomba akisema, Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd, ewe Allah, hakika mimi ninakuomba kwa hakika sifa zote kamilifu ni za kwako wewe. La ilaha illa anta, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe. Almannanu, almannanu ay kathiru al-atai li khalqihi, mtoaji mwingi wa kutoa. Badiu samawati wal ard, mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ukarimu. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu, ewe mwenye uhai wa kudumu, ewe mwenye uhai ambao utakaobaki milele. Ya qayyum, ewe mwenye kuendesha mambo ya watu, mambo ya viumbe vyako. Huyu mwenye kusali alikuwa anaomba hii dua. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laqad da'a Allah bismihi al-azim, kwa hakika amemwomba Allah kwa jina lake litukufu. Alladhi idha du'iya bihi ajaba, jina ambalo Allah akiombewa kwalo anajibia. Wa idha suila bihi a'ta, na akiombwa kitu chochote kwa jina hilo Allah anatoa. Naam. Hadithi ilipokelewa na wanazuoni wengi au wapokezi wengi wa hadithi kama ilivyotanguliza Imam Ibn Majah, Imam Ahmad, Ibn Abi Shaiba na wengineo kwa ujumla. Sijui vitabu vyao wameandikaje. Naam. Hivyo hivyo tu.
أخرجه أبو داود بن حبان
Naam.
Naam. Hadithi ambayo tuko nayo sanadi yake ni hasan. Sanadi yake sio sahihi, sanadi yake ni hasan, kwa sababu kuna jamaa mmoja anaitwa Abu Khuzaima, watu wa hadithi wanasema saduqun hasanul hadith, lakini hadithi ina njia zake zingine, huenda ndio sababu ya Sheikh Al-Albani kusema au watunzi wa vitabu kusema sahaha al-Albani, bi maana inapanda daraja kutoka kwenye hasan mpaka kuwa sahihi. Allah ta'ala. Wa akhraj al-hadithain al-Imam Ahmad fi musnadihi. Hizi hadithi mbili tulizozitaja Imam Ahmad alizipokea kwenye kitabu chake ambacho ni Musnad, kitabu kikubwa sana. Kwa sasa kuna chapa ambayo imerudiliwa leo na wanazuoni fulani akiwemo Shuaib al-Arnaut. Hiyo chapa ya Musnad ya Imam Ahmad iko na mijeledi 52, kitabu cha hadithi. Wa fi Jami' at-Tirmidhi min hadith Asma binti Yazid anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala ismu Allahi al-a'zami fi hatayn al-ayatayn, kama Mtume alayhi salatu wasalam kasema jina la Allah litukufu linapatikana ndani ya hizi aya mbili. Aya ya kwanza Suratul Baqara 161, Allah aliposema wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Wa Fatihatu Ali Imran, aya nyingine ni mwanzo wa Suratu Ali Imran, Allah aliposema alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Hadithi amepokea Imam Tirmidhi na baadhi ya wanazuoni wakasema kwamba ni sahihi, lakini ukitazama kwenye sanadi yake kuna watu ambao ni madhaifu. Sawa. Wa fi musnad al-Imam Ahmad wa sahih al-Hakim min hadith Abi Huraira wa Anas ibn Malik wa Rabi'ah ibn Amir عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Na kwenye Musnad ya Imam Ahmad na kwenye Sahih al-Hakim, Abu Juraid, cho kitabu kinakuwa Sahih al-Hakim kipo. Naam,
Zungumza kwamba
na bora zaidi
bora zaidi
al-Mustadraku ala sahihaini, al-Mustadraku ala sahihaini. Hadithi ya Abu Huraira na Anasi na Rabia kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema alidhu ay ilzamu, alidhu bi ya dhal jalal wal ikram, shikamaneni na neno ya dhal jalal wal ikram. Yani kwenye dua zenu mshikamane na neno ya dhal jalal wal ikram. Kila mnapoomba msikosi kusema ya dhal jalal wal ikram. Ibn Qayyim akafasiri neno alivu akasema ta'allaqu, mninginie hilo neno, mlishikilie, walzamuha, na mlazimiane nalo, wadawimu alaiha, na mdumu na hilo neno ya dhal jalal wal ikram kwenye dua zenu. Hii hadithi, kuna hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Abu Huraira ni dhaifu pia, wakasema wa Anas ibn Malik, na hadithi ya Anas ibn Malik ni dhaif, na pia wakasema hadithi ya Rabi'at ibn Amir, hii ya Rabi'at ibn Amir ndio iliyokuwa sahihi. Miongoni mwa waliodhoofisha hizo tulizozitaja Imam Tirmidhi rahimahullah. Kwa hiyo hapa tungaliki katika Jina la Allah ambalo ndilo litukufu mtu afaa kulitumia wakati wa kuomba dua zake ni jina gani? Sheikh Angaliki anatuporomoshea hadithi, kisha baada ya hizo hadithi zote tutarejelea masala. Wa fi Jami'i Tirmidhi min hadithi Abi Huraira radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ahammahu al-amru rafa'a ra'sahu ila as-sama, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam amekuwa akizidiwa na jambo basi anainua kichwa chake mbinguni. Akizidiwa na jambo anainua kichwa chake mbinguni. Neno la kufuata anasema wa idha ijtahada fi du'a qala, na anapotaka kuomba dua alikuwa akisema ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Hii hadithi kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Sheikh amesema kwamba inapatikana ndani ya Sunan Tirmidhi. Ukirudia ndani ya Sunan Tirmidhi kuna neno linakosa kwenye hii hadithi ambayo tuko nayo mwichi kitabu. Naam. Kawaida ni kana idha ahammahu al-amru rafa'a ra'sahu ila as-samai faqala subhanallahi al-azim. Ili neno halipo. Faqala subhanallahi al-azim. Naam. Kwako imeandikwa? Nuskha nyingi hamna. Nuskha nyingi hamna. Sawa? Tunaendelea. Kwa hiyo neno faqala subhanallahi alazim halimu. Baada ya hilo neno ndio panafuata wa idha ijtahada fi du'a qala ya hayyu ya qayyum. Swala linakuja, hili neno kukosekana, mtu akihifadhi hii hadithi hivi hivi anapata dhambi? Naam. Masheikh mnasema anapata dhambi? Naam. Hapati dhambi kwa sababu moja tu, kwa sababu hadithi ni dhaifu jiddan, ni dhaifu sana, yani haifai hata kusema kwamba mtume kaisema hii hadithi. Sawa? Haya, wafihi aidan, bimaana na kwenye Sunan Tirmidhi pia hadithi ya Anas ibn Malik. Kama kawaida tukitaja udhaifu tunataja sababu ya udhaifu. Hii hadithi yetu kuna jamaa anaitwa Ibrahim ibn al-Fadl al-Makhzumi. Ibrahim ibn al-Fadl al-Makhzumi, huyu jamaa ni matruk. Haya, kadhalika katika Sunan Tirmidhi hadithi ya Anas ibn Malik akasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam idha hazabahu amrun qala ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akizidiwa na mambo alikuwa akisema ya hayyu, ewe mwenye uhai wa kudumu, ya qayyum, ewe mwenye kuendesha mambo ya viumbe, birahmatika, kupitia rehma zako, astaghithu, naomba msaada. Hadithi rawahu inshallah. Atuambie kwa kwenye Tirmidhi, lakini ukirudi kwenye Sunan Tirmidhi fasi ya neno idha hazabahu amrun, kwenye Sunan Tirmidhi panaandikiwa idha karabahu amrun, idha karabahu amrun. Karaba bimaana asabahu karbun wa shida, mtu kupatwa na shida, matatizo. Haya, hii hadithi madha qala Sheikh Al-Albani? Hasanahu Al-Albani rahimahullah. Riwaya yenye tuko nayo Imam Tirmidhi ni dhaifu, lakini pako riwaya ya kuipa nguvu kwa Imamu Tabarani. Kwa hiyo kama inavyofahamika katika watu wa hadithi, dhaifu na hasani zinafika zinapeana nguvu, inafika na kuwa hasan maa al-khilaf.
Wa fi sahih al-Hakim min hadithi Abi Umamata عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اسم الله الأعظم في ثلاث سور من القرآن. Jina litukufu la Allah linapatikana ndani ya sura tatu kwenye Qur'an. Ukilitafuta jina likubwa litukufu la Allah litafute kwenye sura tatu: Al-Baqara wa Ali Imran wa Taha. Tembelea Baqara, tembelea Ali Imran, tembelea sura Taha, utalipata jina litukufu la Allah. Qala Al-Qasim, mmoja katika wapokezi wa hadithi akasema, faltamastuha, nikalitafuta hilo jina katika hizo sura, fa idha hiya aya, nikakutana ni aya nasema Al-Hayyu Al-Qayyum. Bimaana jina likubwa la Allah ni jina gani? Al-Hayyu Al-Qayyum. Hadithi ni hasan kwa njia zake. Akasema pia kwenye Sunan Tirmidhi na sahihi ya Imam Hakim, hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqas radiyallahu anhu kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kasema, da'watu Dhinun, dua ya Dhinun. Man huwa? Naam, Yunus. Uko asema Nuh, uko asema Yunus, msema Yunus. Da'watu Dhinun idda'a wa huwa fi batni al-hut. Pindi Nabiiullah Yunus alipoomba dua alipokuwa ndani ya nyangumi baleni, akasema an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, kwamba hii ndiyo dua ambayo ni kubwa Allah akiombea kwayo anatoa. Innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Muislamu kamwe hataomba hii dua isipokuwa Allah atampatia majibu. Muislamu yoyote hataomba hii dua isipokuwa Allah atampatia majibu. Imam Tirmidhi akasema hadithun sahih. Kwenye kitabu kingine au kwenye Mustadrak al-Hakim hadithi ya Saad kwamba Mtume alayhi salatu wasalam kasema, ala ukhbirukum bi shay'in idha nazala bi rajulin minkum amrun muhimmun fadaa bihi, hivi nikuambieni kitu ambacho mwanadamu pindi atakapopatwa na jambo la muhimu sana, fadaa bihi, akaomba hayo ambayo ninakwenda kukuambieni, yufarriju Allahu anhu, Allah anamuondolea matatizo. Dua ambayo ukiitumia Allah anakuondolea matatizo. Dua gani? Dua Dhinnun, dua ya Nabiyullah Yunus. Hadithi rawahu al-Hakim wa huwa dhaif, lakini hadithi ya juu yake inaipa nguvu. وفي صحيحه أيضا عنه أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم وهو يقول، kwamba Saadi amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, hal adullukum ala ismi llahi al-a'zam, nikwambieni jina likubwa la Allah. Dua Yunus, ni dua ya Nabiyullah Yunus. Faqala rajulun, jamaa mmoja akasema, ya Rasulullah, hal kanat li Yunus khassa, hiyo dua ilikuwa ni special, ilikuwa ni hasa kwa Yunus peke yake? Faqal, akasema, ala tasma'u qawlahu, hivi haujasikia kauli ya Allah iliposema fastajabna lahu, tukamuitikia dua yake, wanajainahu min alghammi, na tukamuokoa kutokana na dhiki, wakadhalika nunajji almu'minin, hivyo hivyo wakadhalika nunji almu'minin, hivyo hivyo ndivyo tunavyowaokoa waumini. Kwa hiyo ni dua ya kila mtu, kila mwenye matatizo yake akitumia dua hii subhana, asema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, Allah anamsahilishia mambo yake. Fa ayyuma muslim daa biha fi maradihi 40 marra, Muislamu yoyote ambaye atakaomba hii dua wakati anaumwa mara 40, Famata fi maradhihi, akafa kwenye huyo ugonjwa wake. Famata fi maradhihi dhalik, akafa kwenye huyo ugonjwa wake. U'tiya ajru shahidi, atapewa malipo ya shahidi. Malipo ya shahidi tunafahamu ni pepo shekhe. Ukiumwa shekhe ukaomba idua mara 40, ukifa unaenda peponi. Wa in bari'a bari'a maghfuran lahu, na ukiona haukufa ukapona, basi unapona umesamehewa dhambi zako zote. Dua nzuri shekhe, lakini malasafa shadid, hii hadithi ni ya uongo, wamepachika pachika, wameibunibuni wenye kuibuni. Sababu ya kuwa kwake ya uongo, kuna jamaa mmoja anaitwa Amr ibn Bakri As-Saksaki. Naam, Amr ibn Bakri As-Saksaki, mwisho pako ya As-Saksakiyu. Huyu jamaa ndo sababu ya hadithi kuwa ya uongo, yani imepachikwa pachikwa. Wewe kama na 40 uko unapiga tu hiyo dua, mama, ukifa unakuwa unakufa shahidi shekhe, na ukipona unapona hauna dhambi hata moja. Sio Shajua anasema ilikuwa dua tamu sana. Khair. Wa fi sahihain min hadith Ibn Abbas anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu inda al-karbi, kwamba Mtume alayhi salatu wasalam wakati wa shida, wakati wa matatizo alikuwa anasema la ilaha illa Allahul azimul halim, hakuna mwabudiwaye kwa haki isipokuwa Allah mtukufu alhalim alladhi la yata'ajjalu fi uqubati ibadihi, ambaye haharakii kuwaadhibu waja wake wakati wa dhambi. Unafanya dhambi, Allah anakuacha tu, anakupa kamba ndefu, huenda ukatubia zile dhambi zako. Hakushindwa kukuadhibu kipindi kile kile unachofanya dhambi. Ndio maana Allah huwa alhalim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah, mola wa arshi tukufu. La ilaha illa Allah rabbus samawati sab'i wa rabbul ardi, hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa mola wa mbingu saba, wa rabbul ardi, na mola wa ardhi, wa rabbul arshil karim, na mola wa kiti cha arshi au mola wa arshi tukufu. Hadithi amepokea Imam al-Bukhari na Imam Muslim, lakini neno as-sab'i, rabbu samawati as-sab'i, neno sab'i haliko kwa Bukhari wala kwa Muslim, bali hilo amelipokea Imam Ibn Majah. Wa fi musnad al-Imam Ahmad min hadith Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu qala علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا نزل بي كرب أن أقول. Mtume alayhi salatu wasalam kanifunza nitakapopatwa na matatizo niseme haya maneno yafuatayo: la ilaha illa Allahul halimul karim, subhanallah wa tabarakallahu rabbul arshil azim, walhamdulillahi rabbil alamin. Kwamba hii ni dua ambayo Mtume alayhi salatu wasalam kamfundisha Ali kwamba hakuna anayestahili kuabudiwa isipokuwa Allah ambaye haharaki kuadhibu viumbe vyake, ambaye ni mkarimu, utakasifu ni wake yeye Allah, ametukuka Allah, Mola wa arshi tukufu, sifa kamilifu ni zake yeye Allah, Mola wa ulimwengu. Hadithi sahihi. وفي مسنده أي مسند إمام أحمد من حديث عبد الله بن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Mtume alayhi salatu wasalam kasema hivi: ma asaba ahadan qattu hammun wala hazan, hakuna yeyote ambaye atakayepatwa na dhiki au huzuni kisha akasema haya maneno yafuatayo: Allahumma inni abduk, ewe Allah, hakika mimi ni mja wako, ibnu abdik, mtoto wa mja wako, ibnu amatika, Pia mtoto wa mja wako, yani abdika ibnu abdika anakusudia mwanamume, yani Adam, ibnu amatika anakusudia mwanamke, yani mimi ni mja wako na mimi ni mtoto wa mja wako, baba yangu ni mja wako, mama yangu ni mja wako. Nasiyati biyadika, uendeshaji wa mambo yangu upo kwenye mikono yako. Madhin fiyya hukmuk, hukumu yako wewe ambayo ulionipangia mimi, uliyonikadiria, lazima unaitekeleza unavyotaka, yani natembelea chini ya yale ambayo ulionipangia. Adlun fiyya qada'uk, pia uko mwadilifu kwa yale ambayo ulionikadiria, wala hujanidhulumu lolote. As'aluka Allahumma, ninakuomba wewe Mola wangu, bikulli ismin huwa laka, kwa kila jina ambalo ni la kwako, samaita bihi nafsaka, umejiita kwalo mwenyewe, au allamtahu ahadan min khalqik, au ulimjuza yoyote katika viumbe vyako, au anzaltahu fi kitabik, au umeteremsha katika kitabu chako, iwe Qur'ani, iwe Injili, iwe Taurati wa halumma jara, au istaatharta bihi fi ilmi alghaibi indak, au haukumfunza mtu yoyote bali umebaki nalo wewe mwenyewe. An taj'ala alqur'ana al'azima rabi'a qalbi, uijalie Qur'ani tukufu. Rabi' ni moja katika msimu au yani saison, sawa? Ni moja katika saison, yani nyakati za mwaka. Na hizi nyakati au misimu ya mwaka ipo kunako vipengele vinne: pako ashitau, pako asaifu, pako arrabiu, pako alkharifu. Ashitau wasaifu warrabiu walkharifu. Kwa Kiswahili ina maana gani? Naam, kwa Kiswahili ina maana gani sasa? Naam? Masika. Ndio masika ni wapi miezi za Kiarabu? Mfano hivi. Naam? Tuko na ashitau. Ashitau ni kipindi cha baridi, wakati ambao unakuwa ni wakati wa baridi. Sawa? Mkiswahili wanasemaga kipupwe. Ashitau Mkiswahili wanasema kipupwe. Alafu panakuja asaif. Asaif ndio kile kipindi cha jua, na inakuwa kama mwezi wa 6, wa 7, wa 8. Kwa neno limoja Mkiswahili anasema kiangazi. Kadhalika inafuata arrabiu. Arrabiu ndio masika. Sawa. Rabi' ni wakati ambao miti inakuwa inapendeza, matunda yanatoka, maua ya miti yote yanakuwa yenye kuwa vizuri. Alafu panakuja nyingine ambayo inaitwa al-kharifu. Al-kharifu ni kipindi ambapo majani ya miti yanapenda kuanguka anguka sana. Kila ukipita kwenye mti wa hembe unakutana chini pa majani. Ukifyagia baada ya masaa mangapi utakutana tena majani hapo. Sawa shekhe. Kwa Kiswahili wanaisema demani. Tunaendelea sisi, hatuko Kiswahili. An taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi, uijalie Qur'ani tukufu ndani ya moyo wangu iwe ni mfano wa kipindi cha masika, yani ilete manufaa. Kipindi cha masika ndio kipindi cha matunda kupatikana. Kwa hiyo makusudio yake ijalie Qur'ani iwe ni yenye kuleta athari zenye matunda mazuri ndani ya moyo wangu, wa nura sadri, na iwe ni nuru ya kifua changu, wa jalaa huzni, au kisema wajilaa huzni, zote zinakubali. Wajalaa huzni, na kadhalika huzuni yangu uondoe. Wa dhahaba hammi, uniondolee na dhiki yangu.
Illa adhhaba Allahu azza wa jalla hammahu wa huznahu. Ukiomba hiyo dua Allah atakuondolea dhiki, Allah atakuondolea huzuni. Wa abdalahu makanahu faraha, kadhalika fasi ya ile huzuni na stress Allah atabadilisha kuwekea furaha. Faqila ya Rasul Allah, wakamuuliza mtume wa Allah, ala nataallamuha, hivi hatuwezi tukaijifunza hii dua? Qala bala, akasema ndiyo, mnaweza mkajifunza nayo. Yanbaghi liman sami'aha an yataallamaha, inafaa inampasa kila mwenye kusikia hii dua ajifunze nayo. Hii dua ina mambo mengi sana. Allahumma inni abduka ibnu abdika ibnu ammatika. Kwanza unakiri kwamba Allah ndiye muumbaji, tauhid rububia. Unakiri kwamba Allah ndiye muumbaji. Nasiyati biyadika, kadhalika bado unakiri tauhidi rububia kwamba Allah ndiye mwendeshaji wa mambo haya. Kadhalika madhin fi hukmika adlun fi qadaika, kadhalika bado tungaliki katika masala ya uumbaji. As'aluka Allahumma bikulli ismin huwa laka, unaingia katika tauhid al-asma'i was-sifat mpaka mwisho. Hadithi amepokea Imam Ahmad, akaipokea Ibn Hibban, akaipokea Abu Ya'la, akaipokea Imam Hakim na wengineo. Wasahahahu Sheikh Al-Albani wasahahahu Sheikh Ahmad Shakir wadhaafahu al-akharun. Tunaendelea. Hii hadithi inatufidisha hapa aliposema as'aluka Allahumma bikulli ismin huwa lak samaita bihi nafsak au 'allamtahu ahadan min khalqik au anzaltahu fi kitabik au ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi 'indak, jina lako ambalo hakumjuza mtu yoyote. Hili neno ni dalili ya kuonesha kwamba majina ya Allah hakuna hata mmoja anayejua idadi. Majina ya Allah hakuna hata mmoja ambaye anayejua idadi. Sawa Islam? Ama yale ambayo tunajua kwamba ni 99, yale yenye tumejuzwa kwa Qur'an. Ama yote kwa ujumla hakuna ambaye anayejua idadi isipokuwa Allah peke yake. Hapa ndo penye masufi wanapandiaga sasa, wale wazee wa Felix, wale washirikina wako na kitabu chao kinaitwa Al-Jawshan Al-Kabir. Hii Al-Jawshan Al-Kabir ina majina kama ni ya mashaitani, kama ni ya maibilisi, wao wanakwambia ni majina ya Allah, sijui karirun karirun tartushun hamtush, kuendelea. Ukiuliza wanakwambia ni majina ya Allah, mmeyatoa wapi? Majina ya Allah ya juu yote. Umoja akanambia hili ni jina ambalo Allah alimpatiaga Nabii Daud. Wewe ukalijua aje kama Nabii Daud ndio alilipewa? Umelisoma wapi kama ni jina la Nabii Daud? Umelisoma wapi? Kwa hiyo ni uweskuru tu. وقال ابن مسعود ما كرب نبي من الأنبياء إلا استغاث بالتسبيح. Hakuna nabii yoyote ambaye anapatwa na dhiki na shida na matatizo isipokuwa anaomba msaada kwa Allah kwa kumsabihi, kwa kufanya tasbihat. Tasbih ni kitu adhim. Tukisema tasbih tukusudie ile ushanga, tunakusudia ile maneno subhanallah na kuendelea. وذكر ابن أبي الدنيا في كتاب المجابين في الدعاء. Akasema Ibn Abi Dunya katika kitabu chake ambacho kinaitwa Al-Mujabina fi Du'a, wanaojibiwa katika dua. Min babi faida, miongoni mwa vitabu ambavyo vinaongoza katika hadithi dhaifu ni vitabu vya Ibn Abi Dunya. Ukitafuta hadithi dhaifu, fasi ya kwanza kimbilia kwenye vitabu vya Ibn Abi Dunya. Hadithi nyingi anaandika zinakuwa ni dhaifu. Haya, akasema hivi anil Hasan. Na kwenye watu wa hadithi ukionaga kwenye hadithi yoyote wakisema anil Hasani, anakuwa amekusudia al-Hasan al-Basri ambaye ni katika matabiina. Qala, anasema kana rajulun min ashabi nabi sallallahu alayhi wasallam, Alikuwepo mtu mmoja miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, min al-ansari, miongoni mwa wale waliokuwa watu wa Madina, yukna Aba Mi'laq, ambaye alikuwa anaitwa Abu Mi'laq. Wa kana tajiran yattajiru bimalihi lahu wa lighairihi, na huu jamaa alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa anafanya biashara mali yake yeye na mali za wengine. Yadribu bihi fil afaqi, yadribu bihi fil afaq. Lugha ya Kiarabu ni lugha pana. Daraba kwenye hii athari ina maana ya safara. Yadribu bihi fil afaq, alikuwa akisafiri nchi tofauti. Wa kana nasikan, na alikuwa mtu wa maibada sana huyu jamaa. Waraa, waraa ni zaidi ya uchamungu, yani uchamungu wa hali ya juu. Fakharaja marratan falaqiyahu lissun, huu jamaa huyu mfanyabiashara ambaye ni mwingi wa ibada akatoka siku moja akakutanana na mwizi muqannaun fi silah, amejivika silaha. Faqala lahu, akamwambia, yani ule mwizi akamwambia ule mtu wa ibada, da ma ma'aka fa inni qatiluka, toa kila kitu ambacho unajua uko nacho, kwa hakika mimi nitakuua. Qala, yule jamaa wa ibada akasema, fama turidu min dami, damu yangu unaitakia nini? Kuniua mimi unataka nini na kuniua? Sha'anuka wal mal, wewe shida yako ni mali, mimi damu yangu naitakia nini? Qala, yule mwizi akasema, amma almalu fali, mali ni ya kwangu, hiyo inajulikana kwamba mali lazima nitaichukua tu, yaani nikuue nisikuue, mali nitaichukua tu. Walastu uridu illa dama, sitaki chochote isipokuwa nataka nikuue tu, mali ni ya kwangu nitachukua. Kwa hiyo nataka chenye nataka kwako sasa ni damu yako, nikuue. Qala, akasema, amma idha abaita, amma idha abaita fadharni usalli arba rakaat, kama kweli umeshupalia unataka kuniua, niache nisali rakaa nne. Qala salli ma badalak, sali rakaa zote zenye unataka. Ule mwizi akasema sali rakaa zote unazozitaka. Fatawaddaa, yule jamaa katawadha. Thumma salla arba'a rakaatin, kisha akasali rakaa nne. Fakana min duaihi fi akhiri sujudihi, mwisho wa sijida yake akawa anaomba akisema, ya wadud ya wadud ya dhal arshi almajid ya fa'alu lima yurid. Alwadud ni mwenye mapenzi, maana anamlilia Allah ambaye ndiyo mwenye mapenzi ya hali ya juu kwa viumbe vyake. Ya dhal arshi almajid, ewe mwenye arshi tukufu, ya fa'alu lima yurid, ewe mwenye kufanya anachokitaka. As'aluka bi'izzika alladhi la yuram, ninakuomba kwa utukufu wako ambao usioguswa na yoyote. Sawa? Wa bimulkika alladhi la yudam, na kupitia ufalme wako ambao usioshindwa. Wa binurika alladhi malaa arkana arshika, na kwa nuru yako ambayo imeangaza au imejaa nguzo za arshi yako. Antakfiyani sharra hadha al-lissa, antakfiyani sharra hadha al-lissi, uniepushe mbali na shari na maovu ya huyu mwizi. Ya mughitha aghithni, ewe mwenye kuombewa msaada au ewe mwenye kusaidia watu nisaidie. Ya mughitha aghithni, ewe mwenye kusaidia watu nisaidie. Ya mughitha aghithni, ewe mwenye kusaidia watu nisaidie. Thalatha marat, mara tatu kwa naomba hiyo dua. Fa idha huwa bifarisin qad aqbala biyadihi harba qad wada'aha baina udhnay farasihi, yule mwenye kusali yuko anaomba dua kwa Allah, Allah mwepushe mbali na haya matatizo anayotaka kumkuta. Akatokea jamaa mmoja Yuko juu ya farasi, kisha kwenye ile farasi ameweka mshale, ameweka mkuki pale kwenye kichwa cha farasi. Falamma basara bihi lis aqbala nahwahu, ule mwizi alipomwona ule jamaa ule mwenye anakuja kwenye farasi akawa amemgeukia. Fata'anahu faqatalahu, ule mwenye kwenye farasi akafika na mpiga yule mwizi mshale, yule mwizi akawa amefariki. Thumma aqbala ilayhi faqala, yule aliyekuwa juu ya farasi akamgeukia yule mwenye kusali akamwambia, qum, simama. Faqala man anta bi abi anta wa ummi, na kuwekea kiapo, wewe ni nani? Yule mwenye kusali anamuuliza yule mwenye juu ya farasi, mwizi ashauawa, anamuuliza mwenye juu ya farasi, wewe ni nani? Faqad aghathani Allahu bika al-yawm, akamwambia Allah ameniokoa leo hii kutokana na mwizi yule kwa sababu yako wewe. Kwa hiyo nataka nikujue wewe ni nani. Yule jamaa aliyokuwa juu ya farasi akasema, ana malikun min ahli samai rabi'a, mimi ni malaika wa mbingu ya nne. Da'auta bidu'aika al-awwal, umeomba dua yako ya kwanza. Fasami'tu li abwabi samai qa'qa'a, katika milango ya mbingu nikasikia sauti. Qa'qa'a ina maana ya sautu silah, sauti ya silaha au sautu ra'd, sauti ya rad. Thumma da'auta bidu'aika thani, kisha ukaomba kwenye dua yako ya pili. Fasami'tu li ahli samai dhajja, nikasikia fujo, mlio mwingi sana, kelele kwa watu wa mbinguni wakipiga kelele. Thumma da'auta bidu'aika athalith faqila li, kisha ukaomba dua yako ya tatu, yani pale uliposema turi ya kwanza, ya mughitha aghithni, ya mughitha aghithni, ya mughitha aghithni. Hii turi ya tatu hii, faqila li, nikaambiwa du'a makrubin, dua ya mwenye shida hiyo. Fasaltu Allah an yuwalliyani qatla, nikamwomba Allah anipatie mimi majukumu ya kwenda kumuua huyo jamaa. Qala al-Hasan al-Basri akasema, faman tawaddaa, atakayetawadha, wa salla arba'a rak'at, akasali rakaa nne, wadaa bihadha duai, kisha akaomba hii dua, ustujiba lahu makruban, atajibiwa dhiki zake na shida zake. Makruban kana au ghaira makrubin, sawa awe ni mwenye dhiki au ni mwenye shida atajibiwa, au hata kama hana shida zozote zile atajibiwa. Amepokea Ibn Abi Dunya na akaipokea na ikapatikana kwenye kitabu Al-Isaba na kwenye kitabu Usdul Ghaba, lakini hii athar ni dhaifu. Kwa hiyo hizi hadithi ambazo tumekuwa nazo kunako siku ya leo, hadithi ambazo zinazungumzia jina litukufu au jina likubwa ambalo ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Kabla hatujaendelea, kuna nukta muhimu ambayo tuingie ndani. Naam, nje ya kitabu, ni nukta yenye tunaingia ni nje ya kitabu. Nadhani kuna wenye wako nazo ma PDF bila shaka ni mwarushia. Hadithi zetu tukizitazama zinazungumzia Ismullahi al-A'zam, jina la Allah. Sawa, jina la Allah litukufu. Sawa, wenye ambao mgrupe yetu zimetumwa mgrupe, wengine walitumwa inbox. Zipo hadithi ambazo zimethibiti zikionyesha kuhusiana na jina. Ni jina gani ambalo ndio litukufu Allah ukimwomba kwalo Anakujibu majibu yako. Hadithi kama tatu ambazo zinaanza mwanzo wa haya ambayo tuliyoyakusanya au tuliyoyaleta, zote tumeziona ndani ya kitabu chetu. Kuna hadithi ya Abi Umama hasanahu Sheikh Al-Albani. Kadhalika kuna hadithi ya Anas ambayo tumeiona ndani ya kitabu chetu, sahaha Sheikh Al-Albani. Kadhalika kuna hadithi ya Buraida ambayo pia tumeiona ndani ya kitabu chetu, pia sahaha Sheikh Al-Albani. Akasema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani kwenye Fath al-Bari, wa huwa arjahu min hayth as-sanad min jami'i ma warada fi dhalika. Hii hadithi ya Buraida ibn al-Husaybi ndiyo hadithi ambayo ina nguvu sana upande wa wapokezi wake. Wapokezi wake wana nguvu sana. Kisha wakaleta nyingine hadithi ambayo ni ya Asma binti Yazid, yenyewe Mtume alayhi salatu wasalam anasema ismullahi al-a'zam fi hataini al-ayatayn. Hii tumeiona, hii hadithi pia tumeona ndani ya kitabu chetu, lakini nayo pia dhaafa wa Sheikh Albani, na tumeona kwamba ni dhaifu. La, nadhani Sheikh Albani amesahihisha bila shaka hadithi ambayo nasema ismullahi al-a'zam fi hataini al-ayatayn wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim wa fatihatu surati Ali Imran alif lam mim Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, rawahu Tirmidhi, Abu Dawud wa Ibn Majah. Tukasema kwenye sanadi yake kuna udhaifu, hasanahu Sheikh Al-Albani. Naam,
قال الترمذي حديث حسن صحيح.
bimaana sahahahu Tirmidhi, لأن إمام ترمذي إذا قال حسن صحيح معناه صحيح عنده. Lakini kwenye wapokezi wake kuna watu ambao ni madhaifu. Jamaa mmoja anaitwa Ubaidullah ibn Abi Ziyad wa Shahr ibn Hawshab, wa kilahuma dhaif, nadhani imeandikwa hapo. Kadhalika nukta kufuata, ikhtalafa ahlu al-ilm fi ismi Allah al-a'zam min haythu wujudihi ala aqwal. Wanazuoni wamehtilafiana, je, panakuwaga jina katika majina ya Allah yote kuna jina likubwa kushinda mengine yote? Ikhtalafa ulama. Alqawl alawwal, kauli ya kwanza, inkaru wujudihi asla, ni kauli ya wanazuoni ambao wanasema kwamba hakunaga jina lenye linashinda majina mengine, li'tiqadihim bi'adami tafdil ismi min asma'i Allah ta'ala ala akhar, kwa itikadi yao kwamba haiwezekani majina ya Allah yashindane ubora, yote ni ya Allah, yote yako sawa nguvu, hayashindani ubora. Hizi hadithi za kuhusiana na jina likubwa la Allah wakalifanyia ta'wili, yani wakalifasiri, wakaligeuza kwa njia gani? Au wakalifasiri kwa njia zipi? Moja wakasema neno al-a'zam huwa al-azim, yani kitukufu. Ndio maana majina ya Allah yote ni matukufu, kwa hiyo hakuna lenye linashinda lenzake. La tafadhula baina asma'illahi, hakuna kushindana huku na huku. Haya maneno ameyanukuu Ibn Hajar al-Asqalani kwenye Fath al-Bari, akawataja watu ambao walioyasema, akasema waqad ankarahu qaumun ka Abi Ja'far at-Tabari, kuna watu wamepinga kama vile Abu Ja'far at-Tabari wa Abi al-Hasan al-Ash'ari wa jama'atin ba'dahuma, na wengine watu wengi baada ya Imam Tabari na Abu al-Hasan al-Ash'ari ka Abi Hatim ibn Hibban wal Qadi Abi Bakr al-Baqillani, wakasema la yajuzu tafdhil ba'd al-asma'i ala ba'd, haijuzu kushindanisha majina ya Allah, ukasema hili ni bora kuliko hili, haijuzu. Majina ya Allah yote yako sawa. Wanasaba dhalika ba'dhum li Malik, na wengine wakasema kwamba hii ni kauli ya Imam Malik, likarahiyatihi an tuada sura au taraddada duna ghayriha min as-suwar li'alla yudhanna anna ba'd al-Qur'an afdal min ba'd, kwa sababu Imam Maliki yeye ameona kwamba vile haipendezi sura moja uikawa unarudia rudia mara kwa mara, Kwa sababu gani? Itapelekea watu waone kwamba hii sura inarudiliwa sana ndiyo bora kuliko sura zingine zote ndani ya Qur'an. Kwa hiyo sura zote ziko sawa kwenye fadhila. Kwa mujibu wa hiyo basi, na majina ya Allah yote yako nguvu sawa, hayashindani nguvu. Aliendelea mpaka alipofika mwisho. Majibu yao ya pili wakasema almuradu bil ahadithi sabiqa bayanu mazid thawab man daa bi dhalika bismi. Neno al-a'zam, ismullahi al-a'zam, hawajakusudia jina, bali wanakusudia ushindanaji wa thawabu. Na hayo pia ameyasema al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari akinukuu kauli ya Ibn Hibban. Majibu yao ya tatu akasema maksudio ya ismul a'zam inatokana na hali ya mwenye kuomba, sawa na shida zako wewe. Lile jina utakalolitumia wakati wa shida zako, kwa huyo wakati wako wewe ndio litakuwa ni ismullahi al-azam. Kama unahitaji riziki kwa Allah katika dua zako ukatumia neno Ar-Razzaq, basi kwenye hii shida yako wewe Ar-Razzaq ndio bora kuliko majina mengine yote. Hivyo ndivyo wanavyosema. Akanukuu hayo Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake Fathul Bari. Kwa hiyo kauli ya kwanza ni wanazuoni ambao wanasema majina ya Allah yote yako sawa, hayashindani nguvu hata moja. Kauli ya pili, kaulu man qala bi anna Allah ta'ala qad ista'thara bi'ilmi tahdid ismihi al-a'zam. Allah amelificha hilo jina, hakuna hata kiumbe mmoja ambaye anajua jina likubwa la Allah ni jina gani. Jina likubwa la Allah ni jina gani? Hakuna mtu hata mmoja ambaye analijua. Wa annahu lam yutli alayhi ahada min khalqihi. Allah hakuna kiumbe hata mmoja ambaye Allah alimuelimisha akamwambia hili ndio jina litukufu. Allah ameficha, ni siri yake mwenyewe. Hayo pia ameanukua Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye Fathul Bari, mjeledi wa 11 ukurasa wa 224. Chapa zinafahamika, ama ukija kwenye ile chapa ya Daru Risala ni mjeledi wa 19. Alqaulu thalith, kauli ya kwanza ni wanazuoni ambao wameona kwamba vile majina ya Allah yote yako sawa, hakuna yenye anashinda wenzake. Kauli ya pili ni kauli ambayo inasema pako jina lenye linashinda mengine, lakini hilo jina halijulikani, Allah mwenyewe ndiye anayelijua hilo jina. Na kauli ya tatu, qaulu man athbata wujud ismi llahi al-a'zam wa ayyana. Kauli ya tatu ni wanazuoni ambao wanasema jina likubwa katika majina ya Allah lipo na wakalitaja hilo ni jina gani. Hizo ndio kauli tatu. Kauli ya kwanza, wale ambao wanasema hakuna jina lenye linashinda jina lenzake katika majina ya Allah. Kauli ya pili, lipo lakini Allah ndiye analijua yeye mwenyewe. Kauli ya tatu, lipo na wanadamu wanalijua. Lakini sasa hii kauli ya tatu, wale wenye wanakubali kwamba kuna jina likubwa kushinda majina mengine yote, wakakhtilafiana ni jina gani ambalo ndio likubwa kushinda mengine yote. Wakakhtilafiana kunako kauli 14. Kauli 14, hakadha ahlul ilm, hao walikuwa na elimu shekh. Kauli 14 na zote Al-Hafidh Ibn Hajar amezileta kila kauli na dalili yake kwenye Fath al-Bari, lakini hatukuzinukuu zote. Kauli ya kwanza wakasema jina likubwa katika majina ya Allah ni jina ambalo linaitwa Huwa. Hivyo hivyo Huwa. Hapo ndio utawaelewa masufi sasa. Na walio nukuu hili jina ni masufi pia hivyo hivyo. Ni masufi. Masufi wako na dhikri zao moja Sheikh. Wanaikaaga, wanafanya adhkar, unasikia tu wanaikaa huwa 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 hivyo hivyo mpaka mwisho. Anakupigia huwa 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 huwa. Akichoka anaibadilisha huwa, anaipatia wengine msemo, anakuwa anasema hu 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 hu. Na hiyo akichoka wanakuwa wanaanza kukohoa, ah oh ah ah oh ah ah oh ah ah oh ah. Maana yake ni hii ho ah, yani ho ah, yani ho huwa ah Allah, yani maana yake huwa Allah huwa Allah huwa Allah. Mashaitani akimpanda mkichwa vizuri ndio anakaa ah oh ah ah oh ah, hivyo yani.
Kwa hiyo wamoja wakasema kwamba jina likubwa ni huwa, ndio akasema, lakini hili halina dalili. Wengine wakasema jina likubwa ni Allah, ndio jina likubwa. Kauli ya tatu wakasema jina likubwa ni Allahur Rahmanur Rahim. Hayo yote matatu kwa ujumla ndio jina likubwa. Kauli ya nne wakasema jina likubwa ni Ar-Rahmanur Rahimul Hayyul Qayyum. Kauli ya tano wakasema jina likubwa ni Al-Hayyul Qayyum. Kauli ya sita wakasema jina likubwa ni Al-Hannanul Mannanu Badi'us Samawati wal Ardi Dhul Jalal wal Ikram Al-Hayyul Qayyum. Lote lizima hivi. Kauli ya saba wakasema Ismullahi al-Azam ni kusema Badi'us Samawati wal Ardi Dhul Jalal wal Ikram. Watu kundi lingine la nane likasema jina litukufu la Allah ni kusema Dhul Jalal wal Ikram. Wengine wakasema hapana, likubwa ni kusema Allahu la ilaha illa huwa al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kundi la kumi likasema hapana, jina litukufu la Allah ni kusema Rabbu Rabbu, hilo ndio neno Rabbu Rabbu. Kundi la 11 likasema jina litukufu ni da'watu dhinnuni fi batni al-hut, ni dua ya Nabii Yunus aliposema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kauli ya 12 wakasema hapana, jina likubwa ni kusema huwa Allahu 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 alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Ya 13 wakasema huwa makhfiyu fil asma'il husna. Liko katika yale majina ambayo tunajua 99 ila hatujui la wapi, lakini limo mwa yale yake. Na kauli ya 14 akasema ni kalimatu tauhid, kusema la ilaha illa Allah. Kauli 14 kuhusikana na jina litukufu ni jina gani? Waqala Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sheikh Al-Albani akasema wa'lam anna al-ulama ikhtalafu fi ta'yin ismi Allah al-a'zam ala 14 qawla. Wanazoona wameikhtilafiana kuhusiana na jina litukufu au jina likubwa kunako kauli 14. Saqaha al-Hafidh fi al-Fath. Ibn Hajar ameleta hizo kauli zote kwenye Fath. Mwenye akitaka dalili za kila kundi arejelee Fath al-Bari, namba hizo zilizoandikwa hapo. Kisha Sheikh al-Albani akasema wa dhakara likulli qawlin dalil, kila kauli dalilahu, kila kauli anaenda anataja dalili yake. Wa aktharuha adillatuha min al-ahadith, na nyingi katika hizi kauli ziko na adilla katika hadithi, ziko na dalili katika hadithi. Wa ba'dha mujarrad ra'i la yultafat ilayhi, na mengine hayana dalili lakini ni fikra fikra tu kama zile za masufi, fikra fikra tu. Mithlu alqawl athani ashar, mfano wa kauli ya 12 haina dalili yoyote katika haya majina 14 ambayo tulitaja, ya 12 haina dalili. Akasema fa inna dalilahu anna fulanan sa'ala Allah an yu'allimahu al-isma al-a'zam, dalili yake ni kwamba jamaa mmoja alimwomba Allah, nipatie ilmu, nifundishe jina lako lililokuwa likubwa. Faraa fi an-nawm, alipoenda kulala kwenye usingizi akaona Allah anamwambia huwa Allahu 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 alladhi la ilaha illa huwa rabbul arshil azim. Na hii ni katika hali za masufi. Masufi wanachukuaga hukumu za dini katika ndoto. Akilala anaota kama ameoteshwa na mashaitani, anakuja anakwambia nimeoteshwa na Allah, mfanye hivi, na wewe unatii. Wallahi unakwenda shekhe, unakwenda. Masufi wanatumiaga majini, masufi wanatumiaga majini, ila wao hawakwambii kwamba ni majini, wanakwambia ni viumbe vya Allah vyema. Na sio kweli, sio kweli shekhe. Jina lao wanapenda kutumia neno la kusema makhudamu. Eti huyu jamaa yuko na makhudamu, yani yuko na wasaidizi wake ambao wanamsaidia. We nani mpaka uwe nao wote? Tena majini wanatafutaga wenyewe peke. Hawa majini wanatafutaga wenyewe peke.
Kuna mwenye anataka nimpe njia za kutafuta? Eh? Naam? Mimi siyataki. Lakini wewe nakuelekeza njia zenye utafanya ili uyapate. Unataka Sheikh? Unataka connection Sheikh? Tatizo utakuwa unafungua duka na kuanza ufumu sasa. Unafanya kwa kufanyia ruqya, kumbe uko unaroga watu. Sheikh Al-Albani akasema wa tilka al-ahadith minha sahih. Kuna hadithi ambazo ni sahih walakinahu laysa sarih. Laysa sariha dalala, lakini haziko wazi kuonesha kwamba ndio ismullahi al-azam. Wa minha al-mawqufu, na pako zingine ambazo ni ijtihada za masahaba. Wa minha sarihu dalala, na pako zingine ambazo zipo wazi, nazo ziko aina mbili. Qismun sahihun sarihun, kuna hadithi ambazo ni sahihi na zimeweka wazi kwamba hili ndio jina likubwa la Allah, kama ile tumesema Allahu la ilaha illa hu, Allahu la ilaha illa huwa al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad, mpaka mwisho. Kadhalika kismu nyingine, hadithi ipo wazi kuonesha jina litukufu la Allah, lakini sio sahihi, kama jinsi tulivyotaja kwenye kauli ya tatu, lile jina la kusema Allahu Rahmanur Rahim, na tumeyatanguliza tumeyataja. Haya, muda unaisha, hata turukeruke baadhi ya sehemu zingine mtasoma nyewe wenyewe. Baada ya hizo akwali zote, ukichunguza kauli ambayo iko karibu na haki ya kuonesha jina likubwa la Allah ni kauli ya watu ambao waliosema kwamba jina likubwa ni Allahu. Allahu ndio jina likubwa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn al-Qayyim, ismu Allah dalun ala jami'i al-asma'i. Jina Allah, lafdhu Allah ni jina ambalo linakusanya majina yote ya Allah, ni jina ambalo linakusanya sifa zote za Allah tukufu, bidalalati thalath, kwa dalili tatu. Kwa dalili tatu. Hizi dalili tatu Ibn al-Qayyim al-Jawzi, hawa wanazuoni walikuwa na ilmu pana, zama zao walikuwa wanapambana na watu wa bid'a mpaka wakawa na waradi watu wa bid'a kutumia istilaha zao. Hii istilaha ambayo imetumia hapa ni istilaha ya watu wa mantiki. Watu wa mantiki, watu wenye kutumia akili, watu wa lojiki. Wadalalatu thalatha hiya, hizi dalili tatu, pako almutabaqatu, pako watadammunu, pako walluzum. Almutabaqa watadammunu walluzum. Mnifuate vizuri, tunaingia vitu vya akili. Almutabaqa ni dalili ambayo inakusanya kila kitu bila kutoa kitu hata kimoja. Mfano, tukisema neno masjid, ndani ya neno masjid mnaelewa mwenyewe? Naam. Tukisema neno msikiti tunaelewa? Naam. Tunaelewa hemo? Tunaelewa hemo ibada, yani kusali. Kingine? Naam. Kuna imamu, kuna maamuma. Nikisema nyumba, mnaelewa? Kila kitu kinahusu nyumba: matafari, kuta, simenti, udongo, mabati, mbao. Bimaana mimi ninapokuambia nyumba ukaelewa kila kitu, hii ndio inaitwa dalalatul mutabaqa. Yani unataja kitu ambacho kimekusanya vitu vyote. Kisha panakuja nyingine ambayo inaitwa at-tadammun. At-tadammun ni kutaja sehemu ya kitu. Ukitaja sehemu ya kitu mtu anafika anaelewa kile kitu chote kizima. Mathalan naweza nikasema nimemuona Saleh kwa nafsi yangu, au nimemuona Saleh, yani au kwa amekuja Saleh yeye binafsi, au niseme mimi binafsi sipendi hiki kitu, maana yake ni maana mimi mwenyewe, lakini nimetumia neno nafsi na makusudio ni mimi wote mzima. Sawa Islam, hii ni tadammun. Unataja tu sehemu lakini unakuwa unakusudia kile kitu kizima ambacho hiki kimo ndani yake. Mfano nikisema na huyu jamaa Yuko na kuta nzuri, yani yuko na ukuta mzuri, unaelewa? Nyumba yake ni nzuri. Si ndio hivyo? Huyu jamaa yuko na mapineo na mazuri sana. Kwenye neno mapineo mazuri sana unaelewa kitu gani? Unaweza ukaelewa gari, unaweza ukaelewa duka la mapine. Sawa? Bi maana unataja sehemu lakini uko unakusudia ujumla wa kile kitu. Afu al-luzum ni wakati unataja kitu, hicho kitu hicho kiakili haiwezekani kipatikane isipokuwa patakuwa na vingine. Saleh amelala kwenye kitanda. Maana yake? Maana yake ni? Na? Hiyo ndio mantiki. Wenye wanataka kusoma mantiki. Saleh amelala kwenye kitanda, maana yake ni? Na? Saleh amelala kwenye kitanda. Naam? Unaelewa nini sasa? Saleh amelala kwenye kitanda. Unafikiri unaelewa moja kwa moja kwamba Saleh amelala ndani. Kwa sababu kitanda kitakuwa ndani tu. Hawezi kaweka kitanda barabarani kwa eti analala. Kwa hiyo kusema Saleh amelala kwenye kitanda kiakili, mantiki ni akili Sheikh. Tunaenda ni kilojiki. Kiakili haiwezekani kitanda ukiweke barabarani eti ulale. Kiakili maana yake kitakuwa kiko tu pale. Kwa hiyo na ismu Allah, hizi njia zote zinawafiki. Hizi njia zote zinawafiki. Allah linahusu Allah peke yake, linahusu sifa za Allah, zinahusu uumbaji, kadhalika linahusu masala ya uendeshaji wa kila jambo. La kubaki mtasoma nyewe wenyewe makaratasi. Acha tuishie hapo, muda wetu naona umeshamalizika. Tunamwomba Allah tupatie elimu yenye manufaa, tunamwomba Allah tupatie mwisho mwema, tunamwomba Allah tuthibitishie kauli la ilaha illa Allah wakati wa kufa kwetu, tunamwomba Allah tujalie pepo ya Firdausi, tunamwomba Allah tujalie tuweze kumuona katika pepo ya Firdausi. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.